Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za michezo. Tunaarifiwa kwamba dereva kutoka Afrika Kusini Geoff Bell anashikilia uongozi kwenye mashindano ya East African Safari Classic baada ya kukamilika siku ya pili. Mashindano hayo yataelekea kaunti ya Nakuru hapo kesho. Robinson Okenye anaarifu zaidi.
Biashara ilisitishwa kwa muda katika eneo la Kimana katika kaunti ya Kajiado, huku mashabiki wa mbio za magari wakipata fursa ya kutazama umahiri wa madereva wa mbio za magari za East Africa Safari Classic. Dereva kutoka Afrika Kusini Jeff Bell alionyesha wenzake kivumbi kushikilia nafasi ya kwanza kwa kuandikisha masaa 8 dakika 13 sekunde 45.6. Dereva kutoka Italia Eugenio Amos alikamilisha siku katika nafasi ya pili.
And no, it was fine. It was a good, very nice day, except there was a bit muddy where that second stage was. So it was, I think, a very sensible thing to cancel that stage. I think it would have been pretty tough in there.
Was long rather than tough. Stage one was very nice. Paolo did a tremendous job in navigation. It was very tricky, I have to say, towards the end of the stage. Then, unfortunately, the second one has been cancelled. It would have been interesting to drive in full mud.
Mkenya Baldev Chager ambaye pia ni bingwa mtetezi alimaliza siku akiwa katika nafasi ya tano. Anasema kwamba alikumbwa na changamoto mbalimbali kwenye mikondo ya siku ya pili.
Today was a good day, nice stages, enjoyed those. Second stage of today got cancelled. But first stage was really good till about 800 meters to the end, and I don't know what happened. Some very tricky notes, so we got lost and just went round and round and round for about 8 minutes.
Philip Kadore na Emil Breithmeyer wanashikilia nafasi ya tatu na nne mtawalia. Mashindano hayo yataelekea kaunti ya Nakuru siku ya Jumanne. Baada ya kukamilika kwa siku ya pili ya mashindano haya ya mbio za magari, mashabiki wengi humu nchini watakuwa wakisubiri kuona iwapo mvua kubwa inayoshuhudiwa nchini itawapa changamoto madereva. Robinson Okenye, KTN Michezo, katika kaunti ya Kajiado.
Timu ya taifa ya soka kwa wasichana wasiozidi umri wa miaka 15 ilianza mashindano ya kufuzu michuano ya CECAFA.